Na tunasema kwamba tukikosa kuwa involved, if we miss to be involved, tutakosa mwelekeo kama jamii, kama nation, si ndio? Kwa sababu sisi vijana ndio tumesoma na hatuna kazi, na lazima tukuwe na viongozi ambao wanaangalia future nation. Masomo haiwezi kuwa tu ati wewe ni kwenda university ukishamaliza ibakie hapo, hapana. Saa hii sasa ndio tumesema, kwa sababu unaangalia wazee wako pale wanatuongoza kama tungali kwa ile miaka ya 1970s, lakini hawajui ya kwamba saa hii mambo mengi yamefanyika, na lazima pia wasikize sauti ya vijana. Ndio tumesema ya kwamba sisi kama vijana lazima tukue mstari wa mbele, na hii Kenya hii lazima kijana ndiye atasukuma mbele. Ndio umesikia hata juzi wakiomba msamaha kwa vijana, ati wasichana vijana wawasamee, ati wawasamee. Hawezi wasamee kwa sababu vijana hawana kazi na wanataka kazi. Hawezi ambiwa like tunataka twende sijui kule sijui Saudia ama wapi kwenda kufanya kazi huko, when we can create our own job opportunities here. Na mimi nataka saa hii unaona hata vijana ambao wako kwa kazi wachache, wenye wako wachache kwa kazi, unapata ma pay slips zimefinywa, so hawezi hata jienjoy maisha. Na wale ambao wako saa hii unaona makampuni kitambo zilikuwanga Kenya mingi. Niliambia watu wa Thika, Thika ilikuwanga hub ya industries za Kenya yote mzima, lakini leo hii ni ma go down ndio zimebakia pale. Nikakuwa kule Limuru kulikuwanga na Bata, Bata ilikuwa imeemploy watu zaidi ya watu 3,000, sasa ni watu 300 peke yao. Ukiangalia saa hii hawajaijiuliza, kila mwaka watoto wana graduate from the universities, colleges, na hawajaijiuliza kazi ngapi ambayo tumecreate kama nation. That's why ndio tunataka vijana tukue pale mbele, na sisi tunaweza kuwa kama pia Burkina Faso. Kijana mdogo anaitwa Traore ameweka 33 na amefanya nchi ya Burkina Faso imeheshimika sana. Pia sisi hapa Kenya tunaweza kuwa na kijana mdogo ambaye pia anaweza fanya Kenya ikaweze kuheshimika, si ndio bosi? That's why sisi tunafikiria tuko mbele, wao wako nyuma kabisa. Na that's why sasa unaona wanakuwa na hawatuelewi vijana. Sasa mimi nataka vijana tushike kura, tushike IDs. Tukianza mambo ya registration ya kura pia lazima tukue pale mbele. Sio tu tunapiga kelele kwa mtandao. Na tunaweza kwa sababu pia mimi kama niliweza kuwa mjumbe na mimi ni kama nakuwa kama motivation. Niliwini kura ya ubunge kama sina chochote. Na nikali ya mambo ya kujituma. Na mimi nataka pia hata tukuwe na president ambaye anaelewa shida za vijana wanapitia ni gani. Si ndio mabosi? So mimi nataka tujimobilize na tukue pale. Ikifika hiyo mnamwambia tumejaribu hawa jamaa wote wanasema msitu ni ule ule tu. Yaani kubadilisha tu. Si ndio? Yaani ni wale wale tu. Sasa pia sisi tukue na sauti. Sana mimi nimejitoa. Wazee bana, simkuwe na rais tu kijana kama mimi bana. Hapa pia wazee. Unajua unaangalianga kama saa hii jamaa, ukiangalia kama mwalimu akiwa pale amekata payslip yake kama yote. Ukiangalia askari amekata payslip kama yote. Daktari. Na ajui kama for example tulikuwa na mwalimu, kuna watu ambao ameemploy huko ndani ndani ndani. So ukifinya watu kwa payslip, hakuna pia unafinya ule mtu mwingine wa pale. Ndio maana tunasema tunataka ma industries, tunataka manufacturing na mambo mengi kama haya. Na sisi ndio vijana tutafanya hiyo kazi. Si ndio mabosi? So mimi nitakuja hapa kwa sababu nilikuwa tu wa kupita, but nakam hapa kwa sababu sasa nimeshatengeneza gang nyingine hatari sana hapa ya vijana. Mbogi iko hapa hatari. Si ndio? Youth for youth, si ndio? Ama aje? Sasa mimi nataka tu mzee uko namba yangu. Labda kipo inaniambia bwana mzee hapa Juja. Si ndio? Hebu sema.